Yani imekuwaje hawa Silver Striker wanatuletea dharau kiwango hiki, kwamba sisi tumeshakuwa timu ya kawaida. Kila mtu ana complain la kwake. Mimi kama kiongozi, walivyojaa upepo mashabiki wetu, walivyojaa hasira, ndio kitu ambacho tunakitaka waje nacho kesho Benjamin Mkapa. Kwa mimi nawaelekeza kwamba timu kwa maana ya wachezaji na nyie wanachama na mashabiki wetu, kwa pamoja tunaweza kurudisha hii heshima. Kwa pamoja tunaweza kwenda kusahihisha hiki ambacho mnasema leo hii kimewaumiza. Kuna mtu kanitumia message alfajiri saa 10:30, yaani naamka ile kuswali nakuta hiyo message. Asubuhi akatoka kupiga azana ule, lakini leo inamuuma kanitumia. Haiwezekani. Nikamwambia ndio, tumefungwa, wameshatangulia goli moja, wana haki ya kutamba. Na sisi tuna haki ya kuumia, lakini wajibu wetu ni kwenda kupambana tusawazishe hili jambo. Kwa hiyo nimewaelezea vizuri. Na wengine kwa sababu wanifahamu mimi ni mtu wa shoti. Tuma kwa wachezaji hiyo. Tuma kwa wachezaji. Asubuhi nazungumza na captain amekuja hapa Dickson Job. Cha kwanza ambacho ameniambia ni hiko. Na sisi tumeona, kaambia mmeona, tumeona. Nikamwambia kama mmeona maana yake mmeamua nini? Akasema sisi ni wachezaji wakubwa ambao tuna experience. Hivi ni vitu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kututengenezea pressure, tu panic labda, unajua? Lakini sisi tuna experience, tuna utulivu, tumechukulia hiki ni kitu cha kawaida. Jukumu letu ni kufocus na mwalimu alichotuelekeza tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hao ni wachezaji wameona na wao. Kada wametumiwa, umeelewa, lakini wameichukulia wao kwenye upande professional kwamba haitakiwi kuwa katika discussion zetu. Ila wanachama imekuwa discussion kubwa kwa sababu hawajawahi kushuhudia timu ikishuka uwanja wa Julius Kambarage Nyerere. Kwanza wakiwa wanacheza cheza na Yanga, kishashuka pale Al Ahly, kishashuka pale CR Belouizdad, mabingwa wao kutoka Algeria, kutoka Misri, kishashuka pale wakali kutoka Tunisia kucheza Mazembe, TP Englebert shashuka, washashuka Mamelodi Sundowns, hawakuwahi kucheza. Sasa Silver hawakuishia tu kwenye kucheza, wamecheza na wametamba. Yani kwamba sisi Yanga wepesi yani.
Yanga ina wachezaji wenye quality kubwa, hamuogopi, wanasema wepesi.
Wepesi yani kwamba wametuchukulia poa. Kwa hiyo najua wana haki hiyo kwa sababu wameshinda mechi ya kwanza. Yani wana haki zote za kutamba. Sisi ambao tumeumia, na nimefurahi namna ambavyo wana Yanga imewaumiza na nimewaelekeza, na hapa kupitia Kitenge TV na Spoga TV, na waomba tena wana Yanga, hasira ambazo tuko nazo tuzihamishie kesho uwanja wa Benjamin Mkapa.